Karibu tena. Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa limezindua mfumo wa kukabiliana na ugonjwa wa ukimwi. Mfumo huo unashirikisha maudhui 12 ambayo ni pamoja na kupunguza uraibu wa dawa za kulevya, wasichana kuchanjwa dhidi ya HPV pamoja na kupandisha umri wa vijana kuwa na idhini ya kushiriki ngono. Mchakato huo utatekelezwa na idara mbalimbali ikiwemo Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu, ngazi zote za serikali pamoja na viongozi wa jamii.
Ang'o makele? To chal nade sama mano?
Yeah. So just to encourage each one another because
Because you see, when we are working to improve the health
There is nothing that is going to replace talking to our people, whether it's parents talking to their children, whether it is people discussing among themselves. So long as we don't talk about it and hide it and make it a taboo subject, there's going to be no progress.
And one of the things that we have put into the perspective is the issue of drugs and substance abuse that is said to be contributing to early sex, even including for boys and men. The whole idea is that even if you're speaking about girls, we cannot leave the boys and the men away from this conversation.